Ya Tanzania hapa imeshaeleweka ni moja ya kutwa mara moja. Kwa FC Bravo nadhani tunaenda kuanzia goli tatu. Tunaenda kuanzia goli tatu kutokana na haya mechi za kimataifa. Tunataka Waarabu na timu nyingine zile zinakuja kwa tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo huyu kwa sababu ametangulia lazima tumpige ili kusudi wale wengine wao wanakuja kwa tahadhari kubwa sana. Huyu tunaanza na goli tatu.
Mnaanza na goli tatu.
Naam, tunaanza na goli tatu. Kwa hiyo tuko na kikosi cha ubingwa, tupo na kocha imara na wana Simba pia na mashabiki kwa ujumla, na waita kwa wao ni waumini wa klabu na wachezaji nambari 12. Waje tuishangilie timu yetu, tuende kwenye hatua ya nusu, baadaye fainali na kwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Tukitoa ushabiki pembeni, tumalize na hili. Kati ya klabu hizi mbili, klabu ya Simba na Yanga, wote mmefanikiwa kuingia katika mashindano haya makubwa. Ukiona sasa ushabiki, unaiona wapi Young Africans pamoja na Simba Sports Club katika mashindano haya makubwa?
Yanga mimi sioni popote, pengine hata kutoboa kwenye hatua hii hapa ya makundi itakuwa kutoboa kwenye hatua hii hapa itakuwa ni bahati sana kwa Yanga. Ukiangalia kitu kingine ambacho Yanga wenyewe wamejitekenya alafu wamecheka kumfukuza kocha Miguel Gamondi, ni kocha ambaye amekaa na kikosi kwa muda mrefu. Pengine wangeacha aweze kuwavusha kwenye hizi hapa hata mechi tatu mpaka kwenda mechi nne. Kocha ambaye ana siku 6 mpaka Yanga inaenda kucheza inakuwa ni ngumu sana. Hata kama ni ng'ombe huwezi kumlisha kwa siku 6 ili kusudi anenepe kwenda kwa ajili ya malisho ya mnada. Kwa hiyo nadhani Yanga wenyewe wamejitoa kwenye haya mashindano kupitia yule kocha, kwa sababu kocha atakapokuja kwenye kikosi kuna vitu vingi ambavyo anabadilisha, ukianzia na mfumo, namna ya uongozi. Pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza kwa Nabi walikuwa wanaenda kumuofa yeye, pengine atakuwa sio mapendekezo yake. Kwa mfano nikimwongelea kama labda Mzize ana striker butu ambaye ni Prince Dube, pengine kocha alikuwa anaanza nao striker butu pengine kocha aliondoka Miguel Gamondi alikuwa anaanza nao, lakini kocha huyu anaweza akaamua kuwaweka bench. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana Yanga kwenda kushinda. Hapa hapa Yanga tarehe 26 anaenda kupasuka hapa dhidi ya Al Ahly Omdurman.
Kwanza kwa nini Prince Dube umuita striker butu?
Ni striker ambaye hana goli. Mimi mwenyewe tu nyumbani wife ananisifia na magoli mengi. Sasa Dube hana goli lolote ambalo anafunga. Kwa hiyo sidhani labda pengine ni ligi gani. Ligi pengine Dube ambayo anaweza kushinda ni ligi ambayo haina mashabiki. Lakini kwa ligi ya mashabiki Dube tumemwona. Sio tu kwenye mechi, hata kwenye mazoezi Dube ni striker ambaye hana goli aina yoyote. Na kukosa magoli sio tu alipokuwa hapa, hata alivyokuwa Azam. Sema kwa sababu alikuwa kwenye timu ndogo. Haya amekuja kwenye timu bora ambayo tulikuwa tunadhania kwamba anaweza akacheza vizuri, kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu ambayo imeshiba viungo wenye quality, lakini hawezi kufunga. Wanataka Dube akafunge kwenye mechi gani? Pengine wangemwacha tu Gwede aendelee kutamba Jangwani, lakini Dube.
Shukrani sana.
Asante pia.